Ndugu Waislamu, Ijumaa yetu ya leo tukiwa ndani ya mwezi wa Safar, mwezi wa pili, ukiwa uko mwisho mwisho, leo tarehe 29 mwaka 1442 kalenda ya Kiislamu. Tujikumbushe juu ya maisha yetu, namna gani Uislamu unaweza kutupatia muongozo tujue tutaishi vipi. Khutba yetu ya leo tutataja baadhi ya sifa ya mwanadamu kimaumbile. Anwani ya khutba: hubbul mali wal umr, kupenda pesa au kupenda mali na kupenda umri. Haya ni maumbile ya mwanadamu, na hakuna atakayejivua aseme mimi sipendi pesa. Hakuna. Kila mmoja yuko katika haya maumbile. Anasema Allah jalla waala, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, watu wanaume wamepambiwa kupenda kuwa na shahawa, wameumbiwa kimapenzi kupenda mapenzi ya wanawake. Kwa mwanaume ameumbiwa kupenda wanawake, hii ni katika maumbile yake. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anayathibitisha haya akisema, hubbiba ilayya min dunyakum, nimependezeshwa mimi, nimependezeshwa katika hii dunia yenu vitu viwili, annisau watibu, wanawake na manukato. Mtume sallam anapenda vitu hivi viwili, lakini yake ikawa tofauti mahali pamoja. Wajuilat qurratu aini fi salati, nikawekewa kitulizo cha macho yangu katika swala. Hapa ndio tofauti inapatikana. Hata yeye anapenda wanawake na anapenda manukato, lakini sio yale mapenzi ambayo pengine tutaelewa yatakuwa ni mapenzi mabaya, kwa sababu kuna wengine wanapenda wanawake. Kwa hivyo kila mwanamke yeye anampenda tu. Mpende yule wako, yule wako ndio unatakiwa umpende. Na vile vile anapenda manukato, marashi, lakini tofauti ikawa amepewa kitulizo cha macho yake ikawa ni swala. Ndani ya sala Mtume sallallahu alaihi wasallam anapata utulivu. Ina maana gani? Kule kwa mwanamke hawezi pata utulivu. Utampenda lakini utulivu unaweza ukaukosa. Huko huko unakokupenda ndiko utaudhiwa, huko huko utakasirishwa mpaka utamani umtwange talaka tatu kwa safari moja, uzidi kufanya makosa. Mpaka kuna wengine wakija ishai anatamani ile isha ishe saa 8 usiku, sababu kule nyumbani hakukaliki, kule nyumbani ni moto. Sasa lakini utulivu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam unapatikana wapi? Ndani ya sala, tofauti na sisi. Sisi hata hiyo sala ndio makuruhu kwetu. Swala ndio inatupeleka speed. Swala mtu anatamani ishe haraka ili akimbie, ende akahangaike na dunia yake. Swala haitupatii utulivu, lakini kumbe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitulia ndani ya sala. Kulikuwa kunaweza kumeadhiniwa, watu wanangoja sala, wanaingoja hiyo swala, sio ati kulipa deni. Wanataka wapate utulivu ndani ya sala. Ndio siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Bilal, ya Bilal, arihna bisalati, tupumzishe kwa swala, yani akimu swala ili tupate kupumzika. Umehangaika kote huko, shughuli zote, lakini ukija ndani ya sala utulie, upate utulivu, moyo wako uwe umetulia. Kwa nini? Unaongea na Allah, kwa sababu ndani ya sala unazungumza na aliyekuumba. Waonaje? Hebu jipigie mfano, wakati umehangaika dunia, umehangaika, una kitu, umechoka, alafu unapigiwa simu, unaambiwa bwana, unatakikana kwa gavana. Saa ile ile utasema nishaukata. Na yani huna sasa, na pia hukuitiwa pesa, umeambiwa tu unaitwa kwa gavana, unasema waya hata alikuwa na njaa inkwisha, maana unajua wazi huko mimi sitatoka bure. Sasa Muislamu pata utulivu akiwa ndani ya sala. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa wal banina, na kupenda watoto. Watu wameumbiwa kupenda watoto, tunapenda watoto sana. Na naam, watoto ni tunda la moyo, wanapendeza wakiwa watoto wazuri, watoto wema.
Walqanatiri almuqantara, tumeumbiwa pia vile kupenda pesa, lakini hapa ikaja nini? Walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfidda, ikaja kwa maneno hayo, na mrundiko wa dhahabu na fedha. Watu wameumbiwa kupenda hivyo vitu. Kwa hivyo katika dhahabu na fedha zinaingia ndani yake pesa. Tumeumbiwa tuzihesabu, tunahesabu tu, ziko sawa, basi hivyo tu, unasikia raha, yani moyo umetulia. Hayo ndiyo maisha ya dunia hii. Wal khayli almusawwamati, na farasi walioandaliwa vizuri, farasi wazuri, farasi asili. Yeyote anayejua thamani ya farasi atakwambia hicho ni kitu cha maana sana. Wal an'ami, watu wameumbiwa kupenda wanyama, ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo. Wal ardhi, kupenda mashamba. Allah jalla waala kufika hapa akasema dhalika mataul hayati dunia, hayo yote ni starehe tu za maisha ya hapa duniani tu. Hiyo zote ni starehe tu, sio kumakosa kupenda hivyo vitu vyote vilivyotajwa, lakini mjue zote ni starehe tu, iliyobaki wallahu indahu husnul maab, na kwa Mwenyezi Mungu ndiko kuna marejeo yaliyo mazuri. Kwa hivi vyote vilivyotajwa viwe sababu ya sisi kutufikisha kwa Allah jalla waala tukiwa katika hali nzuri. Kama ni mwanamke umempenda, umpende kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sio unampenda, mpende kwa sababu anakupeleka kwa Mwenyezi Mungu. Ukiwa na mali yako anakukumbusha, mbona mume wangu hutoi zaka, mbona hutoi sadaka? Sio yule wa kukwambia unazitoa alafu zikiisha. Umpende kwa ajili ya Allah jalla waala, kwa sababu analea watoto wako katika malezi mazuri yenye na misingi ya Allah jalla waala. Kwa hivyo hivyo vitu vyote, kama ni pesa, hizo pesa zikusababishie kurudi kwa Mwenyezi Mungu ukiwa salama. Naam, almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni pambo la maisha ya dunia. Allah anasema mali na watoto. Kwa nini mmetaja hivi vitu viwili? Ametaja hivi vitu viwili kwa sababu mali ndiyo kitu ambacho kinatufanya tuendelee kupata maisha yetu, na watoto ni nguvu katika maisha yetu. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihatu, na mema yenye kubaki. Sasa Allah jalla waala anakugawia kwa hivi vingine vyote ni dunia, ni maisha tu, ni starehe tu, ni pambo, lakini mema yenye kubaki khairun inda rabbika thawaban, yana thawabu, ni bora kwa Allah jalla waala kwa sababu yamejaa thawabu ndani. Wa khairun amala, tena ni tumaini bora la mtu kulitumainia. Tumainia yale mema yatakayobaki. Yamebakia vipi? Yanabaki kwamba wewe hata ukifa thawabu bado unazo. Tena vile vile yanarudi kwa Mwenyezi Mungu yakaogeuzwe iwe ni malipo kwako. Hapa katika aya hii wafasir wakadumisha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kutuhusia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tusiache zile albaqiyatu salihat, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Hizi ni albaqiyatu salihat, usiache hizi adhkar. Wacha chana na gazeti. Yaani wewe ukiamka tu kumbuka gazeti, hata una adhkar za asubuhi. Gazeti linakuja baadaye, bado ushajiandaa na safari ya kwa Allah jalla waala. Albaqiyatu salihat. Na hili limethibitishwa katika hapa wa khairun amala. Hili ni tumaini bora la mtu kujitumainia, lakini nani? Yule ambaye ana mali na ana watoto lakini ana vitendo vizuri. Lakini una mali na una watoto huna vitendo vizuri, wewe ndugu yangu utakuwa umeenda na maji, mambo yako hayataenda mazuri kwa Allah jalla waala. Watuhibuna almala hubban jamma. Haya yote ni maelezo ya mwanadamu kwamba asije akasema mimi hapana. Allah anasema na mnapenda pesa sana. Anasema Allah jalla waala, na yeye ndo ametuumba, anatujua. Anasema mnapenda mali sana, lakini mjue hivyo mnavyozipenda sana, mkumbuke zinaishia hapa hapa duniani. Hayo ndio anayosema Allah jalla waala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakbaru ibnu Adam, mwanadamu anakuwa mzee, yani anazeeka.
Umri unakwenda mrefu. Wa yakbaru maahu ithnan, na zidi anavyoendelea kukua mambo mawili nayo yanakuwa yanaendelea kuwa makubwa. Nini? Hubbul mali, kupenda pesa, ile aliondoki kwa mwanadamu. Wa tulul umr, na umri mrefu. Kila mmoja hataki kufa, kila mmoja anatamani angalau afikishe 1000 hapo. Kila mmoja anatamani angalau afikishe miaka 1000. Ukimuuliza bwana, kwani una uhakika gani? Akwambia bwana, kwani si hata Adamu alifikisha, hata Nuhu alifikisha, kwani kuna ajabu gani mimi nikifikisha? Si umuulize basi, mbona mtume yake ilikuwa 63? Lakini hapa la kuangalia ni mwanadamu kuangalia, mbona wengine wanakufa na umri mdogo? Kwa hivyo usijipe matumaini, bali ni mapenzi ya mwanadamu. Mwanadamu anatamani awe na bakia kwenye tamaa tu ya kwamba ninatamani niwe na hiyo miaka, lakini uwe na vitendo vizuri katika maisha yako. Kwa nini anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairun nasi, mtu bora au wale ambao wanapewa kipao mbele kwamba ni watu bora. Ha? Man tala umruhu, ni yule ambaye umri wake umezidi, umekuwa mrefu, wa hasuna amaluhu, na vitendo vyake vikawa vizuri. Sio wewe unazidi kuendelea kuishi na vitendo vyako viovu, na bado unatumaini tu uendelee kuishi. Sasa uendelee kuishi ukiwa unafanya tu madhambi? Ni heri uendelee kuishi kwa mazuri unayoyafanya. Na ni wachache sana ambao hata sisi tuna misemo huwa tunaipiga, tutasema mwema haishi sana, muovu ndiye huishi sana. Hayo maneno huwa twayasema kila mara. Mpaka saa nyingine unaweza kupata kuna mtu mwingine ni mbaya, watu wakamuombea afe. Huyu atakufa lini huyu? Akifa ndugu yake watu wanasema si afadhali angekufa yule, kwa sababu ya ubaya. Kwa hivyo mtu mzuri ni yule ambaye anaishi umri mrefu na matendo yake pia ni mazuri. Na akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, qalbu shaykhi shabun ala hubbi ithnain, moyo wa mzee ni barobaro, ule moyo wake bado unaendelea kuwa barobaro tu kwa sababu ya kupenda vitu viwili, tulul hayati wa hubbul mali. Napenda kuishi sana na anapenda pesa. Kwa hivyo vitu viwili hivyo haviondoki, bado tuko navyo. Wala yughni anhu almal, na mwanadamu hawezi akatosheka na pesa, hawezi, kimaumbile yake hawezi. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau anna libni adama wadiya min dhahabin, lau mwanadamu angekuwa na shamba la dhahabu, shamba sio ploti, shamba. Lau mwanadamu angekuwa na shamba la dhahabu, basi ahaba yakuna lahu wadiyan, angetamani angekuwa na mawili. Yaani ana moja, angetamani awe na mawili. Ni vile vile mtu ana milioni 1 anatamani ziwe mbili, hata kama hazitumii, yeye anatamani zizidi tu. Huyu ni mwanadamu tu, yuko hivi kawaida yake. Wala yamla fahu illa turab, na ajue ya kwamba hakuna kitu kitakachomtosha kwenye mdomo wake isipokuwa mchanga tu. Alqabru, mwanadamu atatoshwa na kaburi tu, hatoshwi na hatosheki na pesa. Hakuna pesa inaweza kumtosha mwanadamu, na huu mfano uko wazi duniani. Hakuna aliyesema basi mimi bwana, basi acha nitafute mahali nikae. Hamna, ila atatoshwa na mchanga. Kwa hivyo mauti kwake ndiyo yataweza kummaliza yeye. Hii ni tabia ya mwanadamu, na anapenda na wala hawezi kukatazwa kupenda, lianna almala qawamu alhayat, kwa sababu mali ndiyo inayosimamia maisha yake. Kwa hiyo lazima atatafuta tu. Kuna mtu atakataa kwenda kutafuta pesa? Ndio Allah jalla waala anasema, wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama, msiwape watu wajinga pesa zenu, pesa ambazo Mwenyezi Mungu amewafanyia ndizo za kuweza kuyakimu maisha yenu, msiwape. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba mtu hajui kutumia pesa, we unampa pesa. Mtu ni mwenda wazimu, we unampa pesa. Mtu unajua wazi huyu nikimpa akirudi hapa anaanguka, ameelewa, we unampa pesa. Yeye huwezi msaidia. Ni heri umpe hata kama ni mlevi, lakini amefanya kazi. Kama amefanya kazi mpe, ni haki yake. Mwenyewe akilewa, hiyo ni haki yake. Lakini anakuja anakuambia nipe shilingi 10. Tena anakuambia saa hiyo na anaanguka. Nipe shilingi 10.
Unajua wazi huyo anaenda kuongeza kijiglasi kimoja, unampatia hivyo hivyo. Makosa, msifanye hivyo. Hizo pesa zisimamie maisha yenu. Ni heri kama una mtu wa kumpa, katafuta yatima umpe. Zunguka hapo sokoni, utapata kuna waombaji wameketi barabarani wanaomba, afadhali umpe, msaidie huyu. Unajua wazi hana mguu. Watu watafute mali kwa njia ya halali, wala si kwa njia ya haramu, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yatiyanna ala nnasi zamanun, utakuja muda, utakuja wakati kwa watu maisha yao wanaendelea kuishi, wakati huo itakuwa nini? La yubali almar'u bima akhadha almal, mtu hatakuwa anajali ni wapi amepata pesa au ameipata kwa njia gani. Watu watakuwa yani, hizo zama zitafika, watu watakuwa hawajui nini, yeye anaendelea tu amin halali am min haram, hatajua hiyo kwamba hii pesa ni haramu wala ni halali. Mi bora imeingia. Utakuja wakati utafika, na nafikiri wakati wenyewe ndio huu. Watu watakuwa wanachuma pesa kwa njia mbaya na watu hawajali, kila mmoja anamwaga tu. Kimwambia bwana usicheze loto, kwambia wewe bwana nini wewe. Mwingine juzi juzi amepata 200,000 bwana, unaniambia usicheze bwana. Ni haramu, wachana nayo, ni haramu. Kwambia loto si ndoto bwana. Ndio si ndoto, lakini ujue ni moto bwana. Loto si ndoto, lakini ni moto. Kamare hiyo. Umekula mali ya watu kwa njia ya dhulma. Kamare ni dhulma, miongoni mwa dhulma ni kamare. Wacha wewe Muislamu kucheza kamare. Wa'lam anna al-abda yus'alu an malihi yawm al-qiyama, na ujue ya kwamba siku ya kiyama watu wataulizwa juu ya mali zao, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayotaja mambo manne watu wataulizwa siku ya kiyama. La tazulu qadama abdin yawm al-qiyama, siku ya kiyama nyayo ya mtu, mguu wa mtu hautaondoka kutoka uwanjani, uwanja wa mahshar, uwanja ambao watu watakuwa wamekusanywa, watu hawataondoka hata yusala an arba'in, riwaya, mpaka mtu aulizwe mambo manne. Utakuwa na maswali juu ya mambo manne. Yusala an umrihi, ataulizwa juu ya umri wake. Fima afnahu, aliumaliza kwa nini? Aliumaliza vipi umri wake? Na wafasiri hapa wametafsiri hadithi hii, wanasema sio umri miaka tu, bali hata dakika pia itaulizwa. Kila kitu katika umri wa mwanadamu. Wa an ilmihi, na ataulizwa juu ya elimu yake. Madha amila bih, alifanyia kazi gani elimu yake? Kama alikuwa na elimu ya dunia aliyokuwa nayo na yeye ni Muislamu, alifanyia nini elimu yake? Alisaidia nini umma wa Kiislamu? Kama alikuwa na elimu ya dini, aliitumia vipi? Alikuwa anajua kusoma Qur'an, alisomesha nani Qur'an? Kila mmoja ataenda kuulizwa juu ya elimu aliyonayo. Wa an malihi, na ataulizwa juu ya mali yake. Hata kama mwenyewe unasema hii ni yangu bwana, usituingilie na mali zetu, Allah atakwenda kukuuliza na hiyo mali. Atakwenda kuulizwa min aina tasabahu, alichuma wapi na kwa njia ipi? Aliipata kwa haramu ama kwa halali? Wa fima anfaqahu, na aliitoa vipi? Aliitoa kwa njia ya halali ama kwa njia ya haramu? Kila kitu watu wataulizwa. Wa an jismihi, na mtu ataulizwa juu ya mwili wake, nguvu zake alizimaliza vipi? Fima ablahu, ulizeeka kwa nini? Uliisha kwa nini? Je, ulipokuwa barobaro uliutumia vipi? Je, nguvu ulizitumia katika mambo ya dini, mambo ya kheri? Ulitumia nguvu zako kusaidia watu katika mambo ya kheri, ama ulitumia nguvu zako kupiga watu? Ulitumia nguvu zako kudhulumu watu? Watu wataulizwa ya yote. Na vile vile ujue anna umruka rasul mal, ujue huu umri wako ni rasilimali yako bwana, inabidi kuuchunga. Uwe mtu mwema, usiwe mtu ambaye hata ukifa watu hawalii, watu wanasikia raha, sema hata afadhali kufa kwake. Umar radhiallahu anhu aliomba dua hii kwa na maneno yake ya mazuri sana, Waislamu pia hifadhi. Alisema, Allahumma, ewe Mola wa haki, inna la nastati'u illa an nafraha bima zayyantahu lana, hakika sisi hatuwezi isipokuwa tutafurahia juu ya yale ambayo umetupambia nayo.
Sasa maneno yanarudi kule nyuma, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai wal banina ila akhir al-aya. Sisi hatuwezi, tutafurahia tu juu ya wanawake wetu, tukiwa na wanawake tutafurahi, juu ya watoto tutafurahi, tukiwa na mali tutafurahi. Lakini Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, inni as'aluk, hakika mimi ninakuomba, an anfaqahu fi haqqihi, hii mali yangu niitoe kwa haki zake. Haya ndio maneno mazuri sasa katika hutuba yote, hapa ndio mahali pa kubeba. Ndiyo tumepewa, tumepambiwa mali, hakuna mtu anakataza kutafuta. Tafuta kama bilioni, uwe na matrilioni, uwe na mazilioni na masilioni, uwe nazo. Lakini je, nimezitoa kwa njia gani? Hapa ndio Umar anamwomba Mwenyezi Mungu, na kuomba unijalie nizitoe kwa njia yako. Uchoyo hapa ina maana alikuwa anaomba Mwenyezi Mungu amuondolee uchoyo, asiwe bakhili, asiwe mchoyo juu ya mali yake. Tuliangalie sala la mwisho katika haya, kushukuru hiyo neema. Sasa vipi utaishukuru hiyo neema ambayo Allah Jalla waala, endapo Mwenyezi Mungu atakuzidishia, atakupa mali kiasi ambacho hata hukutarajia, na Allah amekuzidishia, yani unapata zaidi mpaka zingine unaweka. Basi mfano uliopigwa hapa, tuwe kama Nabii Suleiman alayhi salam, tuwe watu wa kushukuru na sio kukufuru neema. Nabiullahi Suleiman, hebu sikiza anavyoizungumzia neema. Wakati alipopewa ilmu ya kwanza hii, alimwambia Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Anamshukuru Allah Jalla waala juu ya fadhila ambayo amemfadhilisha, juu ya fadhila ambayo amewafadhilisha yeye na baba yake kuliko waja wake wengine Waislamu. Anashukuru, hii ni neema. Wewe kama una macho, kuna mwingine ni kipofu. Wewe kama una miguu unatembea, kuna mwingine ni kiwete. Wewe kama una mali, kuna mwingine ni maskini tena fakiri, hana chochote. Mshukuru Allah Jalla waala. La kwanza nalotakiwa ni kuishukuru neema. Walamma utiya min kulli shay'in yahtaju ilayhi, alafu alipewa kila kitu anachokihitaji katika maisha yake. Na wengine alhamdulillah, Allah amewapa vitu vingi katika maisha yao, hawaombi ombi, hawaombi mtu mwingine. Alisema nini Nabii Suleiman? Inna hadha lahu alfadlul mubin. Hakika hii ni ziada iliyo kubwa, ni ziada iliyo wazi, ni fadhila na ihsani kutoka kwa Allah Jalla waala. Usijione kwamba ati wewe ni werevu wako ndio umepata. Kumbuka kuna wengine Allah hajawapa, lakini wewe amekupa. Walamma ushira lahu junudun min aljinni wal insi wat tayr, Allah akamkusanyia pamoja na ufalme aliyokuwa nao, akamkusanyia wanajeshi. Alikuwa na wanajeshi, hakuna mfalme yeyote dunia hii anafikia ufalme wa Nabii Suleiman. Allah alimkusanyia majeshi kutoka kwa viumbe majini. Haya, wewe utapigana na majini, utayaona. Yeye alikuwa na wanajeshi wasioonekana. Majeshi ya ndege. Wewe kama unategemea jeti, yeye alikuwa na ndege. Hawa ndege hawa. Kwa hivyo atumwa kunguru kuja kukushambulia. Alikuwa na wanajeshi binadamu. Lipi alilolisema baada ya kuona haya yote, na vile vile baada ya kupewa wanajeshi hawa, halafu akapewa fadhila nyingine ya kusikia sauti za wanyama, sauti za ndege, hata wadudu. Ndio pale alipomsikia yule mdudu chungu akiongea. Lipi alilisema? Alimwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, ewe Mola, na kuomba unizindue. Chunga sana kushukuru, si kwa mipango yako, ni Allah kukujalia na kukuongoza. Ewe Mola, nakuomba unizindue, unifahamishe kuzishukuru neema zako ulizonineemesha na zile ulizowaneemesha wazazi wangu. Wa an amala salihan tarda, na unijalie niwe mwenye kutenda matendo mema ambayo utayaridhia baada ya kuwa na mali. Sio alhamdulillah tu peke yake ushukuru tu, pia vile vile ufuatilie kuzitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ndio matendo mema. Wa an a'mala salihan tarda, unizindue, unifahamishe kufanya matendo yaliyo mema ambayo utayaridhia, sababu ukizitoa Allah yuko radhi na wewe. Mwisho akamalizia, wadkhilni birahmatika fi ibadika salihin, na uniingize Pamoja na waja wako wema peponi. Uniingize kwenye rehema zako pamoja na waja wako wema. Aya, alipotaka kile kiti cha malikia kiletwe, kiti kikaletwa, alipokiona, Allahu akbar. Suleiman alayhi salam, mfano mwema kabisa, alimwambia mwenye, alisema maneno haya, hadha min fadli rabbi, hii ni katika ihsani ya Mola wangu. Yaani kiti anakiona kimeletwa kufumba na kufumbua, kiti kana kwamba kililetwa jana kiko mbele yake. Alisema hadha min fadli rabbi. Wacha kununua stika. Stika imeandikwa hadha min fadli rabbi, ndio unaenda kubandika kwenye gari ama unaibandika kwenye ndege, basi hivyo tu. Hapana, hayo maneno si madogo. Kama umeiweka kwenye gari yako hiyo stika, uwe unaijua maana yake. Hadha min fadli rabbi, hii ni katika hisani za Mola wangu, amenifadhilisha, amenizidishia. Lakini liyabluwani, anataka kunipa mtihani. Huu ni mtihani. Usifikiri kupewa ni werevu wako au kupewa ni Allah anakupenda wengine amewachukia. Hapana, ni mtihani. Liyabluwani aashkuru am akfuru. Allah amenipa ili anionje, nitashukuru ama nitakufuru neema zake. Nabii Suleiman, hebu tumwache hapo, tumalizie kwa sababu muda wetu umeenda. Namrud lamma atahu Allahu al-mulk, Namrud alipopewa ufalme yeye alikufuru na akadai uungu. Badala ya kushukuru akakufuru, akasema ana uhyi wa umitu, mimi ninahuisha na ninafisha. Yeye ni mwanadamu, hata ana uwezo wa kuua na ana uwezo wa kufufua. Karun naye Allah akampatia mali. We kama una mali nenda ukaipige mahesabu na hii ya huyu jamaa. Allah amempa, alimpa maazina, wa atainahu minal kunuzi, na tulimpa, sio kanzun, kunuz, akiba, mali. Yani alipewa mali. Akaona Mwenyezi Mungu hapa wanadamu watasumbuka kuipigia hesabu hii mali, akaeleza hili, ma inna mafatihahu latanuu bil usbati uli quwwa, mali ambayo zile funguo za kufungulia hazina za mali zake zinawalemea jamaa wenye nguvu, yani kuzibeba ni shida. Sasa ilikuwa mali ya vipi? Kama ni funguo, wewe una ngapi? Hata kwanza zetu hazihitaji funguo. Siku hizi mali zetu ni kufinyafinya tu, nishatoka. Lakini huyu jamaa funguo za kufungua hazina zake zinawalemea wazee wenye na nguvu, wanaume wenye na nguvu, jamaa ya watu wenye na nguvu, wakizibeba inakuwa shida kwao. Lakini alikufuru. Alipopewa na sana watu wake akasema nini? Innama utituhu ala ilmin indi, mimi sikuzipata bure, ilipewa kwa sababu ya werevu nilionao. Mimi nina ujanja, mimi ni mjanja, ni wajinga tu. Mimi Allah alinipa akijua mimi na uwezo kupewa. Anakufuru bana badala ya kushukuru neema. Ndugu yangu, Allah Jalla waala anasema idh ta'adhana rabbukum, Mola wenu kumbukeni amewatangazia na akawaelimisha, la in shakartum la azidannakum, mkishukuru juu ya neema alizowapa basi Allah ameahidi atawazidishia. Na usije ukasema mbona mimi sishukuru na nimezidishiwa. Kiboko hicho. Hicho ni kiboko. Sifikiri ni neema. Hiyo ni nikma. Kuna neema na nikma. In shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Mkikufuru adhabu zangu ziko kali sana, nitawaadhibu adhabu kali sana. Wama utitum min shay'in famata'u alhayati dunya. Allah anasema vyote ambavyo nimewapa mjue hii haya ni maisha tu ya hapa duniani, wazinatuha, na mapambo yake, wama inda Allahi khairun wa abqa, na yaliyoko kwa Mwenyezi Mungu ni bora tena yenye kubaki. Thawabu, tafuta thawabu kwa hiyo mali, utaiweza hiyo mali, itafutie thawabu. Ikifikiwa na mwaka, ipigie hesabu, itolee zaka. Akija mwenye kuhitaji msaidie.
Na usifikiri ukimsaidia yeye ndio umemsaidia, bali wewe umejisaidia, umepata thawabu nyingi sana. Akafunga maneno haya akasema, afala taqilun, hivi hamna akili mkajua ya kwamba dunia inaondoka, akhera inabaki? Hamna akili mkajua ya kwamba mali mtaziacha muende hivi hivi kwake? Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa likafati al-muslimin fastaghfiruhu innahu huwa ahlut taqwa wa ahlul maghfirah. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Radina billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama rasulan wa nabiyya wa anna Isa sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu wa anna al-jannata haqq wa anna an-nara haqq. Allahumma faqihna fi ad-din. Allahumma salli wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wama ataakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma asrif 'anna 'adhaba jahannam inna 'adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ighfir lana jami'a ma madha min dhunubina wa asimna fima baqiya min umurina warzuqna rizqan zakiyan tardahu bihi minna. Allahumma ashfina washfi marda al-muslimin. Allahumma ashfina washfi marda al-muslimin. Allahumma ashfina washfi marda al-muslimin. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.